Haya, na record sasa. Then now, sasa tukija kumwangalia kwamba kwa namna ambavyo anaonekana, kwanza kitu cha kwanza ambacho tunacho, hii market kwanza ipo kwenye momentum ya kwenda juu, ipo kwenye upward trend, ipo kwenye trend ya kwenda juu. Na hii pivot aliyoitengeneza hapa, amekuja kutengeneza tu continuation pattern, kwa sababu hii market ilikuwa inaenda huku juu, pasina shaka kulikuwa na pattern ambayo ilikuwa inamuongoza huku chini, ambayo inamuongoza mpaka kwenda huku juu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho amekuja kukifanya hapa, ange break hii ambayo tulikuwa nisema ni hii row ambayo tunayo hapa, ange break hii, manake tungesema tayari ameanza kwenda kwenye momentum ya huku chini, lakini alishindwa kui break ambayo ilikuwa ni previous, ambayo ilikuwa ni high low. Alishindwa kui break hii. Kwa hiyo kwa namna yoyote tunamuona kwamba bado yupo kwenye upward trend. Sawa sawa, eh? Then now kama ni hivyo, tunamuona kwamba ameshatengeneza continuation ambayo ni hii hapa, ametengeneza vibottom viwili lakini kwenye upward trend. Then now kwa kuwa ametengeneza kitu cha namna hiyo, kwa hiyo tunakuwa tunamwangalia kwa kwenda juu, na kwa kwenda juu tunakuja kuangalia kwamba bado retracement ambayo ameifanya ipo kwenye neckline. Neckline yenyewe ambayo imetengeneza ni hii ambayo anayo hapa. Kwa tutaenda kuangalia kwenye time frame zile za kule chini, tuangalie ametengeneza ni kitu gani. Kuna watu ambao ni kama kuna mtu ambaye sijamtendea haki, kuna mtu ambaye sijamtendea haki, sijui namfanyaje. Huu uko hapa. Screen yangu mnaiona?
Tatu.
Inaonekana.
Mpaka ninapo chat?
Hapana.
Ah, kidogo niseme acheni uhuni. Na maana state zangu zote mnaziona? Mpaka message nilizo chat na Jess nazo zionekane kweli?
Kuna shida gani?
Itakuwa sio nzuri.
Na si mmeshaoa nyinyi?
Itakuwa sio nzuri kabisa hii. Kuna binadamu mmoja hapa hayupo kwenye group, ilitakiwa awepo kwenye hii meeting.
Ole wako.
Train ni nzuri, nikiangalia mwanzo na mwangalia.
Haya. Haya. Kama ataiona linki inshallah, kama hataiona pia inshallah. Haya, tunaona hapa kwamba bado ana uelekeo wa kwenda hapa juu. Kwa hiyo inatakiwa arudi hapa kwa sababu ya pattern hii ambayo imeitengeneza hapa. Njoo 4 hour, tunarudi 4 hour hapa tuone ni kitu gani ambacho amekitengeneza. Sasa tukija hapa 4 hour tunaona kitu cha namna hii. Angalia kitu ambacho amekitengeneza. Kulikuwa na hiki kitu ambacho ni currently amekitengeneza kitu cha namna hii. Ametengeneza kitu cha namna hii hapa. Yaani kuna wamama wana sifa bwana. Haya. Then kuna watu ambao wapo kwenye waiting room hapa. Then now, baada ya hapo tunakuja kuangalia kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza cha namna hii hapa. Sasa angalia hapo. Unaona hiki kitu ambacho amekitengeneza hapa? Hii sijui ni trap, hii news itakuwa ni ngumu sana kuidetermine kwa namna market ilivyokaa. Unaona hiki kitu hapa eh? Maana nimesema hii move inaweza ikapiga juu chini. Umeona hichi kitu? Ukija kuangalia kwamba namna ambavyo ametengeneza hiki, ukienda kwenye time frame za kule chini utaona kama hizi ni top mbili ambazo zimesimama hizi, lakini ni very weak zone, ni zone ambayo ni very weak. Sasa ukiangalia hii, manake hii market inatuambia kwa sababu hapa imetoka na mguu mmoja, inachotuambia kwenye hii time frame, manake inatuambia kwamba hii market inaweza ika hit kwanza hii zone, ikisha hit hapo then ndo ije katika haya mazingira hapa. Unanielewa hicho kitu eh? Kwa kilichopo hapa, manake hii market inatuambia kwamba ihiti kwanza hapa, then ikisha hit hapa then ndo iende hapa. Ndo kitu ambacho tunakiona hapa, kwa sababu tayari inakuwa imeshafika kwenye hii. Kuna watu ambao wapo kwenye waiting room, then tulisema jamani, tunakuwa tunawahi kidogo mambo yaende sawa sawa. Then now baada ya hapo tunakuwa tuna itahiti hapa then iende wapi? Iende hapa juu. Ndio kitu ambacho hii market inatuambia hapa. Twende kwenye time frame ya chini.
Kwa sababu bado tuna dakika 15 tu za kuiangalia. Twende kwenye 1 hour. 1 hour ametuachia nini? Kwa 1 hour ndio kitu ambacho nilikuwa nakiangalia hiki. Angalia hapo kwenye 1 hour. 1 hour tayari ameshatengeneza hizi top za namna hii. Kwa anatuambia kwamba news inayofuata USD atakuwa weak kwenye hii time frame, anatuambia atakuwa weak. Kwa hiyo atahiti kwanza hapa, akisha hit kama hii news ambayo ipo inatangulia saa 3 kamili, kama atakuwa ameshafika hapa, manake inayofuata news ambayo itakuwa ni saa 3:30, manake hii market inaenda kunyenyuka juu, inaenda kunyenyuka juu, manake USD atakuja kuwa strong. Kwa hiyo ya kwanza atakuwa weak, ya pili kama atakuwa ameshafika, kama hatakuwa amefika, basi tutamalizia kufika hapa, then market inaendelea kusimama kwenda juu. Naeleweka vizuri? Enyi watu wa Mungu?
Ndio, naeleweka.
Ah, nikajua labda sisikiki. Then now nakuja hapa kwenye time frame ya dakika 15. Yaani hapa natumia price action, a very simple price action. Yaani kama mtu hanielewi hapa, basi Mungu naye atafanya aelewe akifika kule mbinguni. Sawa sawa, eh? Mbinguni kule A, B, C, manake inatakiwa aje atengeneze C hapa. Then now hapa. Sawa sawa, eh? Tengeneze C hapa. Manake atoke hapa, manake ameshatengeneza hii, ameenda akatengeneza hii, tena aje atengeneze hii ndiye aende. C manake ni mguu wa tatu, manake atengeneze tachi tatu, tachi ya kwanza, tachi ya pili, hapa atengeneze tachi ya tatu hapa, tena anyenyuke kule juu. Otherwise hii labda nyuzi isiwe strong. Kwa hiyo tunaiangalia nyuzi kwa kuja nayo katika haya mazingira. Pasina shaka tunaweza tukawa tuna kapateni fulani ambako kapo hapa. Angalia hapa. Ukija kuangalia hapa kwa wale wa ICT tunaona kitu ambacho tunasema ni RTO, kwa sababu hapa tulikuwa tuna order block katika haya mazingira, ndio hii. Then market imeenda, then imekuja kuirudia, then maana yake inatuambia tunakuja katika haya mazingira. Kwa hiyo hii market iji imalizie katika mazingira haya hapa. Kwa tunaweza tukasell kwenye nyuzi ya kwanza, halafu kwenye nyuzi ya pili kama atakuwa ameshafika hapa, then tukaondoka kule. Sawa sawa, eh? Njoo kwenye ulimwengu, njoo kwenye huu ulimwengu wa, njoo ulimwengu wa USD, USD ambayo ni USD yenyewe plain ambayo tunaiona huku katika haya mazingira. Bado mnaona screen yangu, eh? Hilo.
Mm.
Haya. Huyu jamaa tunaweza tukamwanzia pia day one, the same applied kwa haraka haraka kwa sababu watafanana. Mmeona hichi kitu, eh? DXY na huyu wanakuwa na sifa zinazofanana, yani wanafanana each and everything. Unaona hiki kitu hapa? Hiki hapa. Kama ulikuwepo wakati tunafanya analysis kule, nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Nadhani unanielewa. Hapa yupo kwenye neckline, yupo kwenye neckline hii. Umeona kwamba yeye bado hajafika kwenye hii neckline, yupo hapo. Kwa hiyo kwa namna yoyote kwenye hii neckline ataibidi a retrace hii candlestick kwanza, kwa sababu hajaivuka hii neckline. Ata retrace kwanza kwa namna ambavyo tunamuona, ingawa direction yake ni ya kuja naye katika haya mazingira, kwamba atoke hapa alipo aje hapo katika haya mazingira hapa juu. Nadhani tunaelewana vizuri. Then now baada ya hapo tunaweza tukaja kwenye time frame ya 4 hour. Kama ulinielewa kule, hapa ni very faster, tunakuwa tunaenda sasa. Yupo kwenye neckline. Sasa kwenye neckline tunasemaga ni complete zone, ni zone ambayo inakuwa easy to be determined kwa sababu market inakuwa imerudi mara mbili. Ilitoka mara ya kwanza ikashuka, ikapanda mara ya pili ikashuka, ikatengeneza mara ya tatu. Hii inatakiwa ivunje au iretest ndio iende huku, au iretest kwa ndani ndio iende kule juu. Lakini kwa namna market ambavyo ipo na ni wakati wa news, tutaenda kuangalia zaidi kwenye time frame ya kule chini. Hapa inaonyesha kama ni dakika 30 lakini ni 4 hour hii. Sawa sawa, eh? Then now ukija kuangalia hapa kwamba ipo kwenye neckline, let us do, twende kwenye time frame ya 1 hour. Tutaenda kuangalia hapo tunaona nini kwenye hiki kitu ambacho kipo hapa. Sasa ukija kuangalia amekuja amekaa kwa namna hii alivyokaa hivi. Kwa namna ambayo amekaa, na tunasema hii ni zone ambayo ni neckline, bado inatuambia kitu kile kile kwamba huyu jamaa a retrace, na retracement yake inatakiwa angalau ifike hapa au katika mazingira haya hapa, kwa sababu kulikuwa na kidemand ambacho kimetengenezwa katika mazingira ambayo ni haya hapa ambayo tunayo hapa, kwa sababu kulikuwa na bearish candlestick ambayo market ilifika hapa ikasita. Inaweza ikafika hapa au ikafika katika haya mazingira, lakini haitakiwi ivunje hii. Unaka afike hapa then aje avunje ile neckline pale. Nadhani nasikika fresh. Kuna mwingine anasema mtandao ni tatizo. Peter Pips anasema mtandao ni tatizo. Wengine mnanisikia eh?
Eh.
Pole sana Peter. Cha msingi utumie mtandao wa Vodacom ingawa una gharama kubwa, lakini ni mtandao ambao sio wa student, sio wa pupils. Yes. Then now mwingine anasema kuna mwingine anasema haina sauti, manake kwake device zake nadhani ameshindwa kuziset. Ameshindwa kuziset. Then now baada ya hapo tunaona kitu cha namna hiyo kwamba tunaweza tukaja hapa then market ikainuka kwenda kule juu. Haya. Tunaweza tukaja kwenye dakika 15 tuone kuna nini. Kwenye dakika 15 ametutengenezea kitu cha namna hii. Kwa hiyo tunaweza tukashuka katika haya mazingira tuliyokuwa tunasema, kwa sababu bado anaturuhusu. Tukija kwenye dakika 5 anatuambia nini dakika 5? Baada ya dakika 15 tunaenda hapo dakika 5. Dakika 5 anakuwa ametupa ka structure, yani kama upo makini sana na unaelewa vizuri, unaona hii kama ni failure swing ambayo tunayo hapa. Kwa yani mazingira una sell hapo hapo, yani haitatikisa hata kutikisa, anakuja katika haya mazingira, yani tutakuja kuinuka kwenda juu. Tuko pamoja eh? Mnanifuatisha fresh? Mnanifuatisha fresh eh?
Ndio.
Kwa hiyo hapo naomba mnielewe. Haya. Kuna kajamaa kangu kanapiga kelele hapa. Then now. Haya. Baada ya hapo twende kwenye pair yoyote ambayo ina USD. Twende kwenye pair gani? Maana hapo mnaona Euro USD, lakini tumtumie nani kwa matakwa yenu?
Mtumie GBP USD.
GBP USD, GBP USD,
GBP USD
GBP USD. Yeah.
ni sawasawa na kumtumia Euro USD.
AUD USD.
Haya, twende. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimeshakiweka hapa tayari. Haya, twende kwa nani? GBP USD tunamuitaga GU. Huyu hapa. Haya, tumwanzie bado dakika 6 zinatosha kabisa kumwanzia hapa. Ka network kidogo kapo very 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 complicated network. Angalia hiki kitu hapa. Huyu jamaa ametengeneza hiki kitu, lakini alitoka hapa, alitengeneza hiki kitu. Kwa hapa ametengeneza hii key, ametengeneza key ya namna hii. Kwa manake, kwa namna ambavyo amekaa huyu jamaa tunakuwa tunamwangalia zaidi katika kumleta hapa. Tuko sawa sawa eh? Nimeangalia ametengeneza hiki ambayo ndo hii, manake hapo pana top mbili. Hapa yupo kwenye zone, lakini nahisi hii news ndio inaweza ikaja ikamtoa hapa na kumleta hapa, kama itakuwa very strong inaweza ikatoka hapa na kumleta hapa kama itakuwa ni strong sana. Then tuje kwenye time frame ya 4 hour. Ukiwa makini kwenye analysis zile, nadhani kila kitu kinakuwa sawa. Angalia kitu ambacho tumekuja kukitengeneza hapa. Angalia kwenye 4 hour hapa tumekuja kutengeneza, angalia hii ambayo tunayo hapa. Manake tulikuwa na touch ya kwanza, tukawa na touch ya pili na tukawa na touch ya tatu ambayo inatupa go ahead. Sasa ukija kumwangalia sasa hivi amekaa katika haya mazingira ambayo ametengeneza katika haya mazingira hapa. Na hapa kuna kitu cha namna hii hapa. Sasa hii news kwa namna ambavyo tumemwangalia USD kwamba anaweza akawa weak. Sawa sawa eh? Anaweza akawa weak. Angalia hiki kitu.
Ameshatengeneza hiki kitu, ameshatengeneza hiki kitu, then ameshatengeneza yuko hapa. Alafu kuna zone ambayo yuko hapa. Manake anaweza akanyanyuka kuja hapa, then ndo aje hapa hivi. Tuko pamoja?
Ndio.
Kama nimeichafua sana chati.
Ndio.
Okay. Haya. Angalia hapa. Sasa hapa tunamwangalia kuja hapa, lakini namna mahali ambapo yupo katika mazingira haya hapa. Mazingira aliyopo ni haya. Tupo sawa eh? Kwa manake halafu tuna mazingira ambayo ni haya. Kwa manake it means tunaweza tukamtoa hapa kumleta hapa, then ndio tumlete wapi? Tumlete katika haya mazingira. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari kuna bottom ambazo ziko hapa, ingawa kuna touch tatu, kuna touch ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa aje kwanza hapa, then atulete hapo, kwa sababu hapa atakuja kutengeneza pia touch tatu ambayo ni hii, hii hapa na hii hapa, then ndo aende pale chini. Angalia baada ya kushuka hapa kwenye time frame hii utaona vizuri, manake anakuwa na ametengeneza hivi vitu ambayo anakuwa ametutengenezea hizi touch hapa, ametutengenezea touch za namna hii. Kwa namna yoyote anaweza akatupa kwamba hii ikawa ni touch ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii nyuzi ikampandisha, sidhani kama itamfikisha hapa, lakini approximately kwa watu ambao wanazijua namna ya kucheza na zile order block, anaweza akafika kwenye hii neckline ya namna hii, then akashuka au akaja akafanya ambayo tunasema ni full pullback, akaja akafika katika mazingira ya namna haya. Lakini kwa news iliyopo, manake tunakuwa tunamwangalia zaidi katika kuja naye hapa juu ili atimize malengo yake ya kuja kuvunja hii zoni ya hapa chini. Tuko sawa sawa eh? Tuna dakika 2. Then kwenye nani yetu anakuwa anatuonyesha kitu cha namna hii ambacho anatuonyesha hiki. Kwa hiyo tunaweza tukaja naye hapa, ndio kitu ambacho nimekiona hapo. Tunaweza tukaja naye hapa katika haya mazingira hapa. Ni haya mazingira ana reason pia ya kugeukia katika mazingira haya, akapiga karudi, au akaja akamalizia katika mazingira haya. Dakika 5. Hii. Dakika 5 sijui ni trash au ni nyuzi, haitakuwa na nguvu. Ametupa bearish flag. Ashukia hapa. Usitrade hii nyuzi kwa GBP USD. Hii ni bearish flag hii. Sasa it means ametupa kama triangle, apige moja kwa moja mpaka hapa. Ha, nani defined news kwa namna ambavyo amekaa GBP USD. Ningelikuwa ni mimi na mtrade sasa hivi, naweka pending hapa, naweka buy stop hapa katika mazingira haya. Kwa weka buy stop hapa katika haya mazingira ambayo ni 20.53. Alafu TP inakuwa kwenye 20.78. Manake asipo activate sawa. Activated. Imeshakuwa activated. Huyo.
Mbona kama haina hata afya?
Hii inapigaga mpaka dakika 10 huko, dakika 10 na ngapi mpaka 20.
Haina
Subiri tu hapa, kuna mtu anaandika message hapa. Ila kweli hii yeah, kama haina nguvu hivi inatokaga mbio.
Mwana wa Isaka. Au ni kwa GBP USD tu. Zingine pia zinafanyaje?
Tuchungulie.
Zimeondoka sana nyingine.
Eh?
Mwangalie USD CHF anatembea kwenda chini.
Kwa manake tulikuwa kwenye direction sahihi, ila yes. Manake news tuliipatia sahihi. Manake GBP, manake muda huu naye yupo manake yupo weak, ndio maana hajatembea sana. Sasa ukija kuangalia hizi za huku zimetembea vizuri, USD CHF ametembea vizuri. Kwa hiyo analysis yetu ilikuwa sawa sawa tu. Ukimwangalia naye huyu anatembea kwa slow, lakini market inaenda. Kwa hiyo analysis yetu ilikuwa ni very correct. Mwangalie USD CHF anachokifanya ni anatembea vibaya sana kwenda down. Kwa hiyo it means USD alikuwa weak as tulivyokuwa tunasema. Kilichomponza huyu jamaa kwa nini asitembee sana, aka ka structure alikuwa ametengeneza, hii ni bearish hii, ingawa amekuja nayo kwenda against kama analysis zinavyosema kwa DXY na inavyosema kwa USD yule plain. Kwa hiyo nadhani hapa tumeelewana vizuri, imetufuata tulichokuwa tunakiongelea. Tulimola. Hey. USD amefa, yani USD CHF. Waziri. Waziri.
Naam, naam. Naam, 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 naam.
Vipi, una daka chochote kweli?
Na USD card hapa.
Na anatembea eh? Eh, safi. Yaani ametembea vizuri sana. Ametembea vizuri sana. Oh, mashallah, imekaa sawa. Imetembea vizuri sana. Imetembea vizuri vizuri sana. Kwa TP yetu ndo ingekuwa inafikiwa sasa hivi kwa GBP USD. Si ndivyo wakurugenzi eh? Sasa tusubiri news inayofuata ambayo itakuwa ni saa 3 na dakika ngapi?
Na nusu hapo.
Itakuwa ni saa 3 na nusu na dakika 20. Yenyewe ni medium. Lakini hivi mwanga mnaupata kweli kweli au ndo ule mwanga unapotea? Ni waungwana?
Unaonekana.
Mwanga unaonekana eti?
Mwanga unaonekana.
Mwanga unaonekana ndio.
Okay. Najua labda ndo unaweza ukashangaa kibatari ndo kinazima kabisa. Jesse. Jesse. Jesse yuko wapi?
Kaenda kutrade news. So unajua watu wengine wanatrade kwa simu.
Ameenda kupambana na news eh?
Yeah, unaweza kuta maana wengi wanatrade kwa simu.
Kwani huwezi kutrade huku kwenye meeting?
Eh?
Kwani huwezi kutrade huko kwenye meeting?
Unaweza,
Eh, tuna trade.
Unaweza, mbona unaangalia MetaTrader 4
Mbona una trade tu live au siku moja tuje tufanye analysis wote alafu tuingie wote kwa pamoja.
Mbona inawezekana? Kwa sababu kama hapa mtu unatumia Telegram, unatumia meeting moja kwa moja bila wasiwasi wote.
Ah,
Tunaweza tuka trade siku moja tuje tu trade na mmoja live tuone. Hii pair hii nadhani niliituma kwenye group. We will be going very far. Yaani akibahatika tu akavunja hii akaja huku.
Nadhani tutafanya mambo ambayo ni mazuri sana. Tukibahatika tukavunja vizuri hii. Nadhani hapa tunaweza tukafanya hiki kitu, then tukafanya hiki kitu, then tukaja huku chini. Tuna kamove kamoja kazuri sana kama tutavunja vizuri hapa. News si tumeshaikamata na tumeshaidirect katika mazingira na ikakubali. Kwa wale ambao walikuwa kwenye biashara hiyo waendelee kumtandika tu huku. Sijui kwa nini hivi, kwa nini hamjaniuliza kwa nini sometime natumaga analysis za dakika 5? Hamniulizage kwa nini? Au mnaelewa?
Hatuelewi.
Analysis ya dakika 5 manake nakuwa nimeshafanya analysis kutoka kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo ninapokuja hapa naangalia tu kwamba entry ipo valid, ndio maana natuma hapo kuangalia kwamba sasa hivi entry ipo sawa sawa, kwa sababu entry ukifanyia kwenye dakika 5 inakuwa ni entry ambayo ni makini zaidi, inakuwa vizuri sana kuliko ukifanyia kwenye hizo time frame kubwa. Yaani kama hutaki kukaa muda mrefu sana kwenye negative, nadhani ukifanyia hapa entry inakuwa vizuri sana. Endapo tukavunja hii zone, tukavunja na hii zone alafu tukairetest, we will be going very far. Kuna watu entry zetu zipo hapa juu. Kwa haka kanyuzi kametuongezea nguvu kidogo ya kushuka huku. Kwa entry tunaweza tukahold hapo kama hatutatolewa, kwa sababu tayari tuna break even sokoni. Kwa wale ambao waliingia na mimi muda ule. Kwa tunakuwa tunatembea vizuri. Kama tutavunja haka kazone, tukavunja na haka, tuta hold tu muda mrefu. Otherwise tugomee kuvunja katika haya mazingira. Ndio maana tulioingia katika mazingira haya hapa kuna tu break even ambapo tupo, kwa sababu hii market sometimes inaweza isivunje moja kwa moja hapa ikafanya hiki kitu hapa, ikafanya hiki kitu kwa sababu imeshafika kwenye hiyo zone, ikafanya kitu cha namna hii, ikafanya hiki kitu, ikafanya hiki kitu, alafu ndo ikaja huku chini. Manake ikitengeneza ki setup ambacho ni strong hapa, naweza akavunja moja kwa moja na asili test. Ndio ile tunasemaga ni straight away market, kwa sababu inakuwa imetoka na setup ambayo ipo karibu na zone, alafu inaenda moja kwa moja, inafanya kitu ambacho tunasema ni straight away, ambayo ina strict zone moja kwa moja, alafu inaenda zake. Then hii link ipo ina dakika 2. Naomba ni share link nyingine ili tuangalie news nyingine inaenda wapi eti.
Sawa sawa.
Very very simple analysis, simple analysis na inaeleweka vizuri. Haya, natuma hapo nani,